TULIA TRUST UYOLE CUP 2024 yatikisa Mbeya na viunga vyake kule jijini Mbeya. Taasisi kubwa inayoaminika Tanzania kwa kujali na kuthamini mchango wa watoto, vijana, wakina mama, baba, wazee na makundi maalum chini ya mkurugenzi wake Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa Mbeya Mjini Dr. Tulia Ackson, jana imehitimisha ligi yake ya TULIA TRUST UYOLE CUP 2024 iliyoanza kutimua vumbi mwezi Mei mwaka huu ikiwa na timu 32 na kutoa kombe kwa washindi, ambapo mgeni rasmi alikuwa ni Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma Mwana FA, ambaye pia ni naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo. Amekabidhi zawadi kwa mshindi wa kwanza Benja FC na kuibuka na shilingi milioni 5, na mshindi wa pili ambaye alikuwa ni Mbeya Smart ameibuka na ushindi, amechukua kiasi cha pesa milioni 3, na watatu alikuwa ni Rojas FC ambaye amechukua shilingi milioni 2, na mshindi wa nne alikuwa Chipukizi FC ambao kaondoka na shilingi milioni 1. Zawadi nyingine zilizotolewa ni pamoja na mchezaji bora, golikipa, kipa bora, mfungaji bora, timu yenye nidhamu wakipata shilingi 100,000 kila mmoja, na kundi bora cha ushangiliaji kikizawadiwa shilingi 300,000. Huu ni msimu wa 4 wa ligi hiyo inayofanyika chini ya taasisi ya TULIA TRUST inayoendelea kufanyika kwa msimu mitatu ijayo, ambapo zawadi mshindi wa kwanza itakuwa ni shilingi milioni 10. TULIA TRUST inaendelea kujali Watanzania wote kwa kuleta amani, upendo, furaha na mshikamano katika nchi yetu. Na kupitia hapa tumezungumza na afisa habari wa TULIA TRUST Joshua Edward ambaye akituelezea kwa undani zaidi kuhusiana na mashindano hayo.
Asante. Jina langu naitwa Joshua Edward, ni afisa habari kutoka taasisi ya TULIA TRUST. Siku ya jana tulikuwa na fainali ya TULIA TRUST UYOLE CUP 2024, ambapo huu ni kwa msimu wa nne tangu kuanza kwa ligi hii ya TULIA TRUST UYOLE CUP, na tunashukuru Mungu kwa sababu mashindano yamefanyika vizuri bila shida yoyote. Na siku ya jana mgeni rasmi alikuwa ni naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma almaarufu kama Mwana FA.
Ndio.
Na kwenye ligi hii tulikuwa na takribani ya timu 38, na timu zilizofanikiwa kuingia fainali ilikuwa ni timu ya Benja FC pamoja na Mbeya Soccer Academy.
Mm.
Na mshindi aliibuka ni Benja FC, kwa maana kwamba kwa ushindi wa TULIA TRUST UYOLE CUP 2024, ambapo mshindi wa kwanza alijishindia kombe, alipata zawadi kama medali pamoja na shilingi milioni 5 taslim. Mshindi wa pili alipata shilingi milioni 3, mshindi wa tatu alipata shilingi milioni 2 na mshindi wa nne alipata shilingi milioni 1. Mbali na hayo, ziko zawadi ambazo zingine zilitolewa kwa mfungaji bora ambaye alipata shilingi 100,000, mchezaji bora alipata shilingi 100,000, kundi bora la uhamasishaji kwa maana kwamba tangu kuanza kwa mashindano hadi tunamaliza wao walipata shilingi 300,000. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine hivyo ndivyo mashindano yalivyofanyika, lakini pia tunamshukuru naibu waziri wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kukubali ombi la taasisi ya TULIA TRUST kupitia mkurugenzi wetu ambaye ni mbunge wa jimbo la Mbeya Mjini, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani Mheshimiwa Dr.
Ndio.
Tulia Ackson. Lakini pia tunamshukuru zaidi kwa maana ya kwamba kwenye eneo ambalo uwanja tunafanya mashindano kuna barabara pia inatakiwa kupita. Kwa hiyo kupitia mashindano yale ambayo yamefanyika ambayo yamehitimishwa jana, naibu waziri alitoa maelekezo kwa halmashauri kuona namna ya kuzungumza na watu ambao wana nyumba zao jirani na uwanja, ili kama iko namna basi ifanyike fidia, kwa maana kwamba maendeleo yote tunayataka.
Mm.
Tunahitaji pia uwanja kwa ajili ya michezo, lakini pia tunahitaji barabara kwa ajili ya huduma zingine za kijamii. Kwa hiyo kwa namna hiyo ndivyo ambavyo tumefanya.
Ukiachana na fainali hiyo ambayo imeweza kufana na tunajua kabisa ulikuwa ni msimu wa 4 jana ambao umeweza kutamatika. Sasa vipi mipango ya kuelekea msimu unaokuja?
Mipango ya kuelekea msimu unaokuja kama ilivyo ada ya taasisi ya TULIA TRUST, kwa maana kwamba jambo lolote tunalolifanya huwa lina mwendelezo na huwa halishi hewani.
Na tumejipanga kikamilifu kwa misimu hiyo inayokuja. Kwa maana kwamba hii Tulia Trust Cup, kuna Tulia Trust Uyole Cup, tuna Tulia Trust Bodaboda Cup, tuna Tulia Trust CWT Cup. Kwa tuna vitu vingi kama ambavyo tunakwenda kwenye tamasha la ngoma tarehe 26 hadi tarehe 28 mwezi huu wa 9, na tamasha hili linafanyika uwanja wa ndege wa zamani hapa jijini Mbeya. Kwa hiyo tumejipanga kuelekea msimu unaokuja, kwa maana kwamba utakuwa ni msimu wa 5 sasa kufanyika kwa mashindano haya ya Tulia Trust Uyole Cup, ambapo tunataraji msimu ujao kuboresha maeneo tofauti tofauti, lakini moja kati ya maeneo ambayo tunakwenda kutia nguvu zaidi ni pamoja na swala zima la zawadi, ambapo mshindi wa kwanza kwa msimu ujao atapata shilingi milioni 10, na tunaendelea kutazama kwa washindi wengine kwa maana kwamba mshindi wa tatu, wa pili na mambo mengine yanaendelea ili kuweza kuipa hamasa zaidi. Lakini vile vile tunataka kujikita zaidi kuzungumza na vilabu vikubwa vya nchi hii, lakini pia kwa sababu Mbeya tuna vilabu vingine ambao vinashiriki ligi kuu, lakini ligi daraja la kwanza, kwa maana kwamba kuitumia ligi hii kama fursa kuweza kuja kuona na kuona wachezaji ambao wanaweza wakawafaa kwenye timu zao kadri itakavyowezekana. Kwa hivyo ndivyo tulivyojipanga kuhakikisha kwamba ligi hii sasa inakwenda kuwa kioo cha kuonyesha wachezaji wengi wengi zaidi, na hasa wachezaji chipukizi ambao sasa wanachipukia kwenye michezo, hususan mchezo wa mpira wa miguu kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo hii tunaifanya, tunaendelea kuifanya kama mtoko na tutaendelea kuwa kama mtoko wa taifa hili, na tunaamini kwamba Tanzania wengi watakuwa na wao kutupia macho zaidi huko jijini Mbeya kuona kile ambacho kinafanyika.
Kwa fainali iliyopigwa jana, labda wawakilishi wa vilabu hivi vya ligi kuu kama Ken Gold au Championship Mbeya City walikuwepo kutazama vipaji, labda kuona kama kuna vijana ambao wanaweza wakajumuishwa kwenye timu hizo.
Ya, kwa watu wa Prison tulikuwa nao, watu wa Mbeya City tulikuwa nao kwa sababu tumekuwa tukishirikiana kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo naamini kadri tunazidi kwenda tutaendelea kuzidisha mashirikiano, tutatengeneza kama fursa wenzetu pia waweze kuona wachezaji ambao watawafaa kwenye timu zao.
Sawa sawa, ukiachana na ligi ambayo Tulia Trust Cup imehitimishwa jana, lakini pia kuna shughuli nyingine bila shaka Tulia Trust mnajishughulisha nayo.
Zipo shughuli nyingi ambazo kama taasisi ya Tulia Trust tunazifanya. La kwanza kabisa kama nilivyosema, tamasha la ngoma za jadi ambayo inajulikana kama Tulia Traditional Dance Festival, ambalo likiwa na lengo kubwa la kuenzi utamaduni wetu, na kwa msimu huu tunakwenda kufanya kesho kutwa tu hapo, kwa maana kwamba tarehe 26 hadi 28 mwezi huu wa 9.
Ndio.
Lakini tunao matukio kama Tulia Street Talent Competition, vijana na watu wengine mbalimbali wanakwenda kushindanisha vipaji vyao vya kuimba, kuonyesha fashion, mitindo ya kucheza na vitu kama hivyo. Lakini pia tunayo Tulia Dice Competition, kwa maana kwamba michezo ya kete, kuna draft, kuna bao, kuna table, wanashindana. Lakini tuna Tulia Health Program ambao tunatoa bima za afya bure kwa wazee wasiojiweza na kaya zisizojiweza, ambapo kila mwaka tumekuwa tumetoa zaidi ya bima 1000 bure kabisa bila gharama yoyote. Lakini pia tumekuwa tukitoa uniform, kwa maana kwamba pamoja na sare za shule kwa wanafunzi ambao wanaishi kwenye mazingira magumu, zaidi ya wanafunzi 1000. Sasa tumeanza kufanya kila mwaka. Lakini tuna Tulia Trust mtaani kwetu, ambapo tunakwenda kukarabati nyumba pamoja na kuwajengea nyumba wale ambao wanaishi kwenye mazingira magumu zaidi. Na mwisho kabisa tunayo mikopo yenye riba nafuu, kwa maana kwamba riba ya 2% lakini hii inafanyika ndani ya jiji la Mbeya pekee, bado hatujaanza kutoka kwenda kwenye mikoa mingine. Masharti kuwa kwenye kikundi kisichopungua watu 5, kisichozidi watu 30. Lakini kubwa zaidi ni Tulia Trust Journalism Award ambao tumekuwa tukifanya kila baada ya miaka miwili, kwa maana kwamba msimu uliopita 2023 2024 tumetoa hizi tuzo juzi, kwa tunategemea 2025 2026 pia tutakuwa na hizi tuzo za wanahabari hapa jijini Mbeya.
Sawa sawa, mimi ni kushukuru sana, lakini kwa kumalizia tu labda kama una jambo la kuambia Watanzania ambao wanakusikiliza kupitia BFM Radio, unaweza uwanja ni wako, unaweza kuzungumza nao.
Asante. Moja, nipende kuwaomba Watanzania wote kuwaunga mkono DFM, lakini pia kuwaunga mkono Betika kwa sababu wanatupa nafasi ya kuweza kufikia umma kwa pamoja, kwa timu moja kama hivi sasa. Kwa hiyo niwashukuru sana DFM kwa kutupa nafasi hiyo, lakini pia niwashukuru sana Betika kwa kuendelea kutupa nguvu kuhakikisha kwamba tunaifikia jamii kiufasaha. Lakini zaidi niendelee kuwaomba na kuwasisitiza Watanzania wenzangu, huwa nasema mambo matatu.
Jambo la kwanza lazima tuielewe nchi yetu, kwa maana kwamba tamaduni zetu na kujuana vizuri kila kilichopo ndani ya taifa. Lakini jambo la pili, baada ya kuielewa nchi yako ama kulielewa taifa, jambo la pili inakuwa ni kuipenda nchi yako, na ukiipenda nchi yako, na mwisho utamaliza kwa kuilinda, kwa maana ya kwamba utaanza kwa kuielewa. Ukishaielewa nchi yako utaipenda, na ukishaipenda basi utailinda. Kwa hiyo niendelee kuwa kwa Tanzania wenzangu kuendelea kuwa na mshikamano, tushikamane, tupendane, ili kuendelea kutunza amani tulio nayo ambao walituachia waasisi wa taifa hili la Tanzania.